Kutoka jumba la habari Global Publishers, hii ni Global TV na kipindi online ni kipindi cha magazeti, siku nyingine ya tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2016. Mtazamaji wangu, karibu kujua habari zote zilizopewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti kutoka jumba la habari Global Publishers, uwajuaji. Na gazeti la kwanza nililonalo mtazamaji wangu ni gazeti lako la Ijumaa, ambapo katika ukurasa wa mbele stori kubwa iliandikwa na gazeti hili na kupewa uzito inatoka kwake Wema. Unaambiwa kwamba kwa mara ya kwanza Wema atoboa siri yake na Zari, aomba akutanishwe naye ampe ukweli. Lakini pia gazeti hili limeendelea kuandika kuwa asema Zari anaingizwa choo cha kike. Wakati huo ipo picha ya The Boss Lady Zari kama inavyoonekana, alikadhalika picha ya Wema na picha ya mtaalam Bilioni Diamond Platnumz. Lakini pia story nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inatoka kwake Alikiba, ambapo inasema Alikiba alitaka kuniua kwa penzi. Habari zinatoka kwa mwanadada Sabi Angel. Wakati huo pia picha ya Kiba ikiwa inaonekana. Lakini pia gazeti hili la Ijumaa linaendelea kukukumbusha kuwa leo ni Ramadhani 18. Na baada ya kusema hayo, tukiwa tunawakilisha jumba la habari Global Publishers katika sehemu ya chini ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Ijumaa, gazeti hili limeandika kuwa bado siku 5 msomaji ujishindie nyumba hii ikiwa ina furniture zake, nyumba ya kisasa kabisa, na ni kwa kushiriki tu kututumia kuponi ambayo utaikuta katika ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Ijumaa, uijaze na ututumie kupitia mawakala wetu popote pale ulipo. Na zaidi ni kukushukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini pia niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue story gani imeandikwa na kupewa uzito mtazamaji wangu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa, story kubwa inatoka kwake CR7 ikiwa inakuambia kwamba CR7 msururu wake wa madem ni noma, ni kwa mujibu wa kama gazeti la Ijumaa lilivyoandika. Lakini pia pembeni ya picha ya CR7 mtaalam Cristiano Ronaldo kuna picha za madada tofauti tofauti zikiwa zinaonekana hapo. Je, ni kwa nini akaambia msururu wake wa madem ni noma? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti lako la Ijumaa ili uweze kuijua story kamili. Tukiwa tunawakilisha Global TV Online katika ukurasa wa nyuma gazeti hili sehemu ya chini kama unavyoona Global TV logo ikiwa imependeza na inaonekana, lakini pia unaweza ukatukuta au ukatupata kupitia ukurasa wa Facebook at Global Publishers, Instagram at Global Publishers, lakini Twitter ni at Global Habari. Unaweza ukatupata pia YouTube kwa kuandika Global TV Online kama wewe ambao unatufuatilia sasa hivi, lakini pia unaweza ukashare link yetu ya www.globaltvtz.com kwa kutupata zaidi na ndugu jamaa pamoja na marafiki waweze kupata vitu vikali vinavyoruka kutokea Global TV Online. Na baada ya kusema hayo, nilishushe gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa chini, nije kwako na gazeti la michezo, gazeti la Champion. Mtazamaji wangu, gazeti la Champion, gazeti ambalo linafanya vizuri kwenye sekta ya michezo kuliko magazeti yote nchi nzima, kutoka jumba la habari Global Publishers. Gazeti lako linakuambia kuwa katika ukurasa wa mbele, story kubwa iliyoandikwa na gazeti hili ni kwamba Chirwa amduwaza Pluijm Muturuki. Habari kamili utaikuta katika kurasa za ndani za gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Lakini pia stori nyingine kubwa iliyoandikwa na gazeti hili katika ukurasa wa mbele inatoka kwa kiungo mpya Simba apiga tizi saa 3 juani. Je, huyu kiungo mpya ni nani mtazamaji wangu? Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la michezo, gazeti la Champion, kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili inatoka kule, inakuambia kuwa hukumu ya Katumbi utata ya ivuruga Mazembe. Usikose kujua utata umetokea wapi kwenye hukumu ya Katumbi. Habari kamili ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Wakati huo pia gazeti la Champion halijakusahau wewe msomaji wa magazeti ya Champion. Unaambiwa soma Champion ujishindie kofia kutoka La Liga and Premier, kofia original kabisa. Alafu baada hapo pia tukiwa tunawakilisha jumba la habari Global Publishers, gazeti la Champion katika sehemu ya juu ya ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bado siku 5 msomaji ujishindie nyumba hii ikiwa na fenicha zake inaonekana hapa kama inavyoonekana. Na baada ya kusema hayo, mtazamaji wangu, tuligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma tujue story gani iliyopewa uzito kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Champion.
Gazeti la Champion ukurasa wa nyuma, stori kubwa iliyoandikwa imeandikwa kuwa Messi versus Sanchez ni mtifuano. Habari kamili utaikuta ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma inatoka kwake Ronaldo aweka rekodi Euro. Je, ni rekodi ya aina gani Ronaldo aliiweka? Mtazamaji wangu, usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la michezo, gazeti la Champion. Na sehemu nyingine iliyoandikwa kwenye ukurasa wa nyuma inakwambia Shearer, hakuna anayeiogopa England. Habari kamili ukurasa wa ndani wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion, utaikuta story kamili. Lakini pia baada ya hapo, mtazamaji wa Global TV Online, story nyingine iliyopewa uzito inakwambia kwamba uwezo Jamie Vardy aipoteza Arsenal mazima. Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti hili la Champion kwa habari hizi pamoja na nyingine nyingi zilizopo katika kurasa za ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti la Champion. Kutoka kipindi cha magazeti Global TV Online, sina la ziada. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, na kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna link imeandikwa subscribe, bofya pale ili tuwe pamoja, au gusa hapa hivi ambapo nimeweka mkono wangu, utakuwa umesha subscribe. Lakini pia hatujakusahau kwa wewe mtazamaji ambaye unatutazama ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza ukafuatilia habari hizi kwa kina na kwa ukaribu, kwa urahisi zaidi kwa kutembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.